السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وسئل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الذنب أعظم؟ فقال صلى الله عليه وسلم: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah Jalla wa Ala. Wa taqwa Allah wasiyatu Allah lilawwalin wal akhirin. Jambo la kumcha Allah ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wa mwanzo, kadhalika watu watakaokuja baadaye. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia waliopewa kitabu kabla yenu ambao ni alyahudu wan nasara, na nyinyi pia tukakuhusieni ya kwamba muogopeni Allah jalla wa ala. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na ikiwa mtakufuru basi ni vyake Allah vya mbinguni na ardhini. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, na amekuwa daima Allah ni mkwasi mwenye kuhimidiwa. Ayuha nnasu ibadallah, min akbari dhunub wa aqbahi dhunub ashirku billah, miongoni mwa madhambi makubwa na madhambi yaliyokuwa mabaya kabisa ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu jambo la kumshirikisha Allah katika ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala amelikemea kwa vikali, bali kwa ajili ya kulikemea hilo na kuasisi tauhid, watu wampwekeshe Allah, wamwabudu yeye peke yake pasi na kumshirikisha, amewatuma mitume wake Allah jalla wa ala. Na Allah kaliamrisha hilo katika sehemu nyingi katika Qur'an, bali mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamejaa tahdhiri za kuwakemea watu kumshirikisha Allah jalla wa ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratu An-Nisa, wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'a, na muabuduni Allah na wala msimshirikishe na kitu chochote. Bali aya nilizotangulia kuisoma katika suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi ameelezea neema alizotukirimu nazo sisi wanadamu Na viumbe wengine. Akazieleza neema hizo alizowakirimu nazo wanadamu na majini, kwamba kwa sababu ya neema hizo alizowakirimu nazo na nyinyi mkakiri kwamba zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na hakuna yeyote anaweza kulifanya hilo isipokuwa Allah. Allah akasema msimjalie yeye Allah kuwa na mshirika. Faqala subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnas, enyi watu, ubudu rabbakum, muabuduni mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, Allah ambaye amekumbieni ardhi kuwa ni tandiko, wasamaa binaa, na mbingu kuwa ni jengo, wa anzala minas samai maa, na akateremsha kutoka mbinguni maji, mvua zikawa zinanyesha katika ardhi kwa ajili ya nyinyi kupata riziki mbalimbali. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, akatoa kwa maji hayo matunda mbalimbali hali ya kuwa ni riziki kwenu nyinyi. Kisha Allah alipoyaeleza haya ambayo hakuna mwenye akili mwanadamu yeyote anayapinga haya kwamba yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la riziki, mvua na mengineyo, asema fala taj'alu lillahi andada, msimfanyieni Allah kuwa na mshirika, wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa nyinyi mnajua, mshajua kwamba aliyekuumbeni ni Allah na yeye ndiye aliyewaumba waliokuwa kabla yenu. Muda wa kuwa mshalifahamu hilo kwamba yeye Allah ndiye Ar-Razzaq, hakuna mwenye kutoa riziki zaidi ya Allah jalla wa ala, basi msimfanyieni kuwa na mshirika Allah jalla wa ala, wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Al-Imam Al-Allama As-Sa'di rahimahullahu ta'ala alipokuwa akitafsiri aya hii akasema, fa idha kana kullu ahadin, ikiwa kila mmoja, muqirran bi annahu laysa lahu sharikun fi dhalik, anakiri ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika yeyote katika jambo hili, jambo la kuumba na kuruzuku na mengineyo ambayo ni kuendesha ulimwengu. Ikiwa hakuna mshirika, tunalikiri hili wanadamu wote kwamba Allah ndiye aliyeumba mbingu, ndiye aliyeumba ardhi, ndiye anayegawa riziki, ndiye ananyeshelezea mvua, ndiye anayetoa mimea katika ardhi ikaota, tukapata matunda, tukaruzukiwa sisi kupitia vyakula tunavyokula. Ikiwa tunalikiri hilo, asema fakadhalika falyakun iqraruhu bi anna Allah la sharika lah fi ibadatihi, basi awe mtu ni mwenye kukiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika katika ibada zake. Ikiwa wewe umekiri kwamba Allah ndiye anayeruzuku, Allah ndiye aliyeumba mbingu, Allah ndiye aliyeumba ardhi na vinginevyo alivyoviumba Allah, ndiye mwenye kuruzuku na kupangilia maisha ya mwanadamu na viumbe wake wote. Ikiwa hilo umelikiri, basi fahamu kwamba bi anna Allah la sharika lahu fil ibada, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika katika ibada. Kisha akasema Sheikh rahimahullah ta'ala, wa hadha awdahu dalilin aqliyin ala wahdaniyati albari, na jambo hili lina ndani yake wazi kabisa, kuna uwazi wa dalili ya kiakili juu ya upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yu peke yake katika mambo yote, katika kuumba na kadhalika, yuko peke yake katika kuabudiwa. Aqulu ma tasma'una billahi. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس عباد الله، jambo la kumshirikisha Allah ni jambo la hatari, bali linaporomosha matendo. Kwa ubaya wa jambo hili, dhambi hili, dhambi kubwa, manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika waliotangulia waliokuwa wema, walikuwa wakilitahadhari hili na kumuomba Allah jalla wa ala kuwaepusha na jambo hili, bali wakiwahusia wanao Jambo la ashirk kwamba waepukane nalo kwa sababu litawaharibia mustakbali wao fi dunya wal akhirah. Nabiyullah Ibrahim alayhi salam wa huwa khalilullah, ni kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, anamuomba Allah amwepushe na kumshirikisha yeye. Faqala subhanahu wa ta'ala, akasema Allah jalla wa ala akimwelezea Ibrahim katika dua alizoziomba, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, na nikinge mimi na wanangu kuabudu sanamu au kuyaabudia masanamu. Huyu ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, yuko katika ulinzi wa Allah jalla wa ala katika mambo yake, lakini anamuomba Allah amwepushe kuabudu masanamu. Angalia Nabiullah Yaqub alayhi salatu wassalam alipokurubia umauti wake, wakati anakata roho, amewakusanya wanaye, anawauliza ma ta'buduna min ba'di, ni kitu gani mtakachokiabudu baada yangu mimi? Lakini kwa sababu vijana wake walikuwa wameelewa katika msingi ya tauhid, wakasema na'budu ilahak, tutamwabudu Mola wako, wa ilaha abaik, na muabudiwa baba zako Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq, Ibrahim na Ismaila na Ishaq, ilaha wahida, muabudiwa mmoja, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake ni kujisalimisha. Hawa ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakitahadhari na jambo la kumshirikisha Allah jalla wa ala. Bali jambo la shirk linaporomosha matendo yote utakayofanya, hata kama utashuhudia mara elfu kwa siku, muda wa kuwa wewe ni mushrik, unamshirikisha Allah, unamuomba Allah pamoja na vitu vingine, basi ufahamu kwamba amali zako zinaporomoka bure. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea ubaya wa jambo la shirk amewataja katika suratul An'am manabii 18, akamsifia Nabiullah Ibrahim namna alivyokuwa na hujaj na barahin dhidi ya mushrikun, akiwapinga katika jambo lao na kuelekeza kumwabudu Allah peke yake, wakimtisha na yeye akiwaelezea ukweli kwamba hamwezi kunitisha mimi hali ya kuwa ninamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na nyinyi hamuogopi huyu ambaye amekumbeni, mnanitisha kwa shirki zenu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akataja kizazi chake, watu waliozalikana Nabiullah Ibrahim, akawasifia kwamba ndio watu wema, watu walioongoka. Lakini mwisho akasema walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, lau kama wangemshirikisha Allah yangeporomoka bure yale waliokuwa wakiyafanya. Hawa ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Nabiullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mbora wa viumbe, Allah anamuelezea katika Qur'an, katika sura Az-Zumar anamwambia walaqad uhiya ilaik wa ila alladhina min qablik, na hakika umepelekwa wahi kwako wewe na kwa wale waliokuwa kabla yako, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, kwamba ukimshirikisha Allah yataporomoka bure matendo yako, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa katika waliokula hasara. Huyu Nabiullah, mtume wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la shirki ni jambo la hatari. Sasa katika zama tulizokuwa nazo ni zama za hatari, watu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na hizi ni nasaha kwa watu ambao wana chembe za shirki katika nyoyo zao na wale wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanalichukulia jambo la shirki ni jambo la kawaida. Unaweza ukamsikia mtu anazungumza maneno ya kijeuri na ufedhuli, na hasa kwa akhawati, wanawake, na wapa nasaha hizi, pamoja na kwamba wapo wanaume ambao wanafanya hili. Mtu anaweza akazungumza akisema, lau kama si dini hii mimi ningemwendea kwa mganga mtu fulani, lau si kama hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kakosana naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana mke mwenzake. Pengine mtu kaolewa na mke mwenzake, aona yeye amharibie maisha, utafikiri mme wake kamnunua. Muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, ayuha ummahat, na mjue kwamba moto wa Allah ni mkali. Watu wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala hawatohurumiwa siku ya Kiyama. Wewe Muislamu, mwanamke wa Kiislamu, unazungumza maneno kama haya, bali wengine wafanya hivyo, wakaenda kwa waganga wa kienyeji, wale wanaoitwa waganga wa kienyeji wanaotumia tunguri na mengineyo katika kuagulia watu, na hawa kadhalika ni mushrikun, watu wachawi wanaofanya sarf na atf.
Wakawafarikisha baina ya mume na mke au wakawaunganisha baina ya mume na mke kwa njia za kishirikina, mfahamu kwamba hamna nasibu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala mkifa na jambo hili. Kwa ayuhal ummahat, enyi wanawake wa Kiislamu, tahadharini na maneno mabaya, maneno ya kuangamiza, maneno ya kufikiria kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya kikwazo kwamba ni hii dini tu, mimi isingekuwa hii dini ningemfanyia kitu kibaya mtu huyu, lakini ukikusudia kwenda kwa waganga na wengine wakaenda wakawafanyia watu vibaya. Muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la shirki ni jambo baya. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, Allah hasamehi kushirikishwa yeye, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe yaliyo chini ya shirki katika madhambi kwa mtakaye. Lakini ukifa hali ya kuwa ni mushrik, umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wewe usitarajie msamaha, na adhabu ya Allah ni kali. Inna adhab Allah la shadid, hakika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kali mno. Kwa hiyo tusiuchezee mlango huu, tubaki katika tauhid, katika mstari wa sawa, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika masaibu yanayotupata, na tufahamu kwamba ma asabak lam yakun liyukhtiak, lile lililokupata wewe halikuwa ni lenye kukosa, hata ungeenda wapi lisingekukosa jambo hilo. Wama akhtaaka lam yakun liyusibak, na lile lililokukosa wewe ambalo halijakupata hilo si lenye kukupata. Rejea kwa Allah. Ukipata maswaib katika riziki, ukipata masaib katika maradhi na mengineyo, mlilie Al-Jabbar Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Ghaffar Ar-Rahim, mlilie na muombe kwa majina yake Allah jalla wa ala akuondoshee matatizo hayo, na ufahamu kwamba hukuyapata haya isipokuwa kwa sababu ya madhambi yako. Kwa hiyo kithirisha istighfari na tauba kwa Allah jalla wa ala, Allah atakufungulia milango ya riziki, Allah atakuondoshea matatizo uliyoyapata. Lakini usikimbilie katika kumshirikisha Allah na ukadhani kwamba wale ambao hawaendi kwa waganga kumshirikisha Allah na kuitakidi itikadi za kishirikina hao hayajawapata, kwa sababu kuna watu wana lugha hizo kwamba hawa wazungumza haya kwa sababu hayajawapata. La, si hivyo, bali ni kwa sababu wao wamesimama katika msingi wa tauhid, kumpwekesha Allah jalla wa ala na kuepukana na jambo la kumshirikisha Allah, wakifahamu kwamba jambo hilo linaporomosha matendo yao na juhudi zao watakazozifanya kwa vyovyote katika dini. Toa sadaka, swali, shuhudia mara elfu kwa siku, leta istighfar na tauba. Muda wa kuwa unamshirikisha Allah na hujatubia katika hilo na hujitoi katika ushirikina, ufahamu kwamba wewe Uislamu umeuvua kama nyoka anavyojitoa katika gamba lake. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik, ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا برحمتك يا